Ladies and gentlemen, ninawasalimu Happy New Year 2025. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. I'm told that President Ruto is angry. Why is it that President Ruto is angry? Kitendo cha Rais Ruto kuamua kumtumia aliyekuwa kiongozi wa kundi haramu la Mungiki kurudisha eneo la Mlima Kenya kuelekea kwa serikali, kueneza ajenda za serikali eneo la Mlima Kenya kimeweza kufeli. Yaani kile kitendo cha kujaribu kumtumia Maina Njenga kurudisha eneo la Mlima Kenya kuelekea kwa serikali kimeweza kufeli. Mipango ya Rais Ruto imeweza kufeli kumtumia Maina Njenga kurudisha eneo la Mlima Kenya kuelekea kwa serikali. Mlima Kenya waliweza kumkataa Rais Ruto baada ya kufeli kutimiza ahadi za kampeni, baada ya kuweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Na kadiri ya siku zinapozidi kusonga, ground inazidi kuteleza kwa William Ruto. Akamwendea Uhuru Kenyatta kujaribu rudisha eneo la Mlima Kenya ndani ya serikali, haikuwezekana. Akawachagua viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya kama vile Mutahi Kagwe, eneo la Mlima Kenya wameweza kukataa. Sasa ameweza kuamua kumtumia Maina Njenga kuzunguka na vijana eneo la Mlima Kenya kurudisha eneo la Mlima Kenya ndani ya serikali.
We want to make the following Kabiruini declaration. We want to make the following Kabiruini declaration that we will support the president and his deputy to deliver on the election pledges made by Kenyans and the people of the Mount Kenya region. Nĩũrathikĩrĩria atĩ nĩ tũgũ support kĩ president oke o.
But kile kitendo kimeweza kukataliwa. Na nielewa wapenzi watazamaji, I'm told that Maina Njenga baada ya kesi yake kuisha kumalizwa na William Ruto mwaka uliopita December, I'm told that Maina Njenga has an entire wing of Harambee House Annex office. His office has a secretary, kitchen, staff, and luxury accessories such as mahogany coats, hung, a water dispenser, electric heater, and a direct line to State House. So anaweza akapiga simu kuelekea State House moja kwa moja. Baada ya kesi yake kuisha, aliamua kupewa afisi na serikali ili kurudisha eneo la Mlima Kenya kuelekea kwa serikali. But ladies and gentlemen, why do I strongly believe that Ruto's step to use Maina Njenga to return back Mount Kenya to the government has failed completely? It won't bear fruits. Haiwezi kazaa matunda. Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu mpenzi mtazamaji uweze kushare kanda hii kuelekea kwa kikundi kimoja ama ukipenda kuelekea kwa grupu moja mbili tatu, ili tusonge mbele kama familia ya Kenyan Media. Mbona ninahisi kwamba William Ruto hatua yake ya kuamua kumtumia Maina Njenga haitaweza kuzaa matunda, William Ruto aweze kupata eneo. You know, William Ruto is desperate looking for Mount Kenya votes after impeaching Rigathi Gachagua, after failing to fulfill the campaign promises. Now he is desperate. Why do I strongly believe that that move, it won't work? Number one, Maina Njenga is unacceptable in Mount Kenya. As we speak, he is seen as a traitor. Maina Njenga sasa hivi as we speak hakubaliki eneo la Mlima Kenya. Anaonekana kama mtu ambaye ni msaliti. Na mtu ambaye ni msaliti eneo la Mlima Kenya huwa hawampendi.
I'm telling you the truth. Maina Njenga is going to be hated the way Raila is being hated in Mount Kenya. I'm speaking the truth. Kwa yule mwenye atasikia vibaya nimeweza kumention Raila Odinga, shauri yako. Raila Odinga is being hated in Mount Kenya. Maina Njenga is going to be hated the same way. Kwa sababu gani, mpenzi mtazamaji? Anyone who goes against Mount Kenya wishes is seen as a traitor. Uhuru aliweza kuitwa msaliti kwa kumuunga Raila Odinga mkono. William Ruto ameweza kuitwa msaliti kwa kuweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani na kwa kukataa kutimiza ahadi za kampeni. Ameonekana kama ni msaliti. Maina Njenga vile vile ameanza kuitwa msaliti. He is unacceptable in Mount Kenya as we speak. Ukitaka kuamini, sikiliza huyu.
We Maina, sasa tumekuona sasa. We ni traitor. We traitor moru muno, we ni traitor. Umepewa pesa na Ruto. Uende ufanye mkutano huko Nyeri. Ithuĩ tũgwĩciragia tuko nadhani hiyo mkutano ni ya maana sana. Kumbe mkutano ilikuwa ya kupiga Riggy G. Na kwanza we ujue unajiita chairman, we ni chairman nani? Nani alikuchagua chairman? Isipokuwa hao watoto umekuja nao huko Nyeri. We si chairman wa Mount. Hata nani alikupea hiyo chairman? Kama kiti ya council ya MCA yenyewe ushashindwa kusimama, unasimamaka unaanguka na unajiita chairman. Wewe chairman wao na no aguthurire. Juu sasa tumeona wewe umepewa pesa na kina Ruto ukuje kupiga Gachagua, tena unampigia kwao. Mtoete wewe traitor. Umesanya sanya tu mtu umetupea pesa hizo umepewa na Ruto ukuje nao huko Nyeri. Kuanza kuongea ile mambo hakuna mkiwa na huyo Makarina Kiwete huyo. Sasa nyinyi ni nani? Andũ 10,000 na Mount Kenya twi milioni hakuhĩ 6. Mtatuambia mtuambie nini? Eh? We tuona we mundu mwe mũru muno. We ni bure kabisa.
Number 2, the reason as to why nimeweza kuona kwamba hii hatua ya Rais Ruto kumtumia Maina Njenga kueneza siasa za Mlima Kenya pamoja na kujaribu kumumaliza Rigathi Gachagua nguvu eneo la Mlima Kenya hakitaweza kuzaa matunda. Going forward, any disruption in Rigathi Gachagua's events will be attributed to Maina Njenga. Unajua Maina Njenga inasemekana kwamba yeye ameweza kupewa pesa na serikali kuwapea vijana, na Maina Njenga aliweza kukubali kupewa hizo pesa ili aweze kulipisha kisasi kuelekea kwake Rigathi Gachagua, kwa sababu kipindi ambapo alikuwa mamlakani Maina Njenga alikuwa anakamatwa na ilikuwa inasemekana kwamba alikuwa anamiliki silaha hatari za Mungiki. So Maina Njenga naye akakubali kulipisha kisasi. So yeye kulipisha kisasi ameamua kuingia ndani ya serikali kubishana na Rigathi Gachagua Mlima Kenya. And to make the matter worse, the launch ambao niliweza kukuonyesha, the launch ambao uliweza kusikia Maina Njenga alienda kufanya upande wa Mlima Kenya, aliifanyia mlangoni pake Rigathi Gachagua kaunti ya Nyeri, ili kuweza kuneutralize, kutaka kuneutralize umaarufu wa Rigathi Gachagua eneo la Mlima Kenya. So watakuwa wanabishania umaarufu. Kipindi ambapo watakuwa wanabishania umaarufu, endapo Gachagua ataweza kuandaa event na ile event yake iweze kuharibiwa, automatically itajulikana kwamba ni Maina Njenga wameshirikiana na William Ruto, ile event ya Gachagua ikaharibiwa. So wana Mlima Kenya, they won't accept that and they won't accept kuingia upande wa Maina Njenga. Number 3, the reason as to why I feel so hard, I strongly believe that this Ruto is move to use Mungiki, to use Maina Njenga, it won't work.
Wanamlima Kenya wanasema kwamba the year 2006 and 7 and 8 kulikuwa na kikundi ambacho kilikuwa kinaitwa Mungiki. Kile kikundi kiliweza kuacha makovu mengi sana. Walikuwa wananajisi akina mama, walikuwa wananyang'anya watu pesa, walikuwa wanafanya uhalifu. Ukikataa kufanya jinsi ambavyo wanataka, walikuwa wanakata kichwa. Na kiongozi wao alikuwa ni Maina Njenga. Nao wanamlima Kenya wanasema kwamba hatua ya Rais Ruto kuamua kutumia Maina Njenga kurudisha eneo la Mlima Kenya kuelekea kwa serikali, it won't work because Maina Njenga is seen as someone mwenye alikuwa anatumia nguvu sana kipindi ambapo alikuwa anaongoza kundi la Mungiki. So William Ruto anajaribu sana kurevive kitu ambacho kinaitwa Mungiki, na kurevive Mungiki iende kuwatesa akina mama, akina baba, kunyang'anya watu pesa zao za biashara is unacceptable. Waliweza kurepa akina mama, waliweza kuiba pesa. Na kipindi kimoja niliweza kumsikia mtu mwenye anaitwa Rigathi Gachagua akizungumzia mambo na Mungiki. So kama wanafikiri kwamba watatumia Mungiki, is another reason ambayo nimeweza kuona kwamba haitaweza kuwork. Wana Mlima Kenya wataweza kusikia Mungiki warudi kwa serikali.
Be very truthful people and don't be intimidated by these criminal gangs to say there is no problem when there is one. Don't. In the year 2006, 2007, 2008, vijana walijiunga kundi haramu. Kiongozi yao akawatuma for forceful circumcision of our women. Wakanajisi watoto wa kike. Wakaweka kodi kwa hardware. Wakaweka kodi kwa stage. Wakaanza kufanya tax collection in Kenya. Ikaenea, nobody could sleep. Ukisema ngwe, wanasema tutakuwa kuja kuchukua kichwa yako. Kweli ama uongo? And it caused fear, especially in this region and Rift Valley. And it took one John Michuki to say, no, that cannot happen. This is a country of the rule of law. Nao vijana mambo yao ikafika mwisho. An attempt is being made now to revive that criminal gang. Na hapo 2 months ago walikuwa wameanza kwenda kwa stage kuchukua pesa, kwenda kwa hardware kuchukua pesa, kuanza kuandamana na wamama. Mnataka tuwakubalie? It cannot happen. And so I don't want our leaders to be intimidated. Nao watu ni watu wachache. Na hakuna vijana ati wanachokota pesa wakatumie, wanapelekea huyo kiongozi yao 90%. Yeye anajenga manyumba everywhere in the country. Anatumia vijana vibaya. Ile sisi tunapinga ni kutumia vijana kutoka hapa to engage them in crime. We have a responsibility to protect our young people from being misused by anybody to engage in criminal activities. Na mtu asituambie ati ni vijana ni ya jamii yetu. Hao akina mama walifanyiwa hiyo vitendo baya ni wa jamii gani? Eh? Ni wa jamii gani? Hawa watu ya matatu walilazimishwa kutoa kodi ni wa jamii gani? Hawa wasichana walibakwa, wasichana wadogo ni wa jamii gani? Are you telling us that because criminals come from our community, waharibu wa mama wetu tukiona? Let nobody tell us, Your Excellency. Na mimi niko tayari, if there is any political price to be paid to protect these women and our young girls. Kama kura itakosekana kwa sababu ya hiyo, afadhali ikae. Afadhali ikae. We cannot. Hatuwezi kubali. And I want to ask our young people, tafadhali vijana wetu, Msikubali kutumika vibaya. Mwende mkachukue kodi kwa watu ya matatu kupelekea mtu ajenge manyumba. Msikubali kuambiwa mwende mkasumbue wakina mama ambaye walizaa nyinyi, muwafanyie vitendo ya kinyama ambaye hawezekani katika karne hii ya dunia hii yetu.
I'm being told that Maina Njenga is now responsible for countering Rigathi Gachagua's influence in Mount Kenya and ensuring government gains strong support in the Mlima Kenya region. He has just been given 2 months to produce the results. Sasa it's upon you Mlima Kenya kuamua mtumike na criminal gangs wa Mungiki mrudishwe kwa serikali ama muamue siasa ambazo zitaweza kusaidia taifa letu la Kenya. Angalia jinsi ambavyo wananchi wanazidi kuteseka. They have now gone for criminal gangs to manage Gachagua's influence. I don't know what is your take. See you in the next video. God bless you. Je, Maina Njenga ata succeed?